Yes sir. Wewe Soprano, wewe Soprano, chukua hii maharagwe upeleke Laikipia. Wewe Soprano, chukua hii pesa ukahonga Wakikuyu. Wewe Soprano, piga watoto wa Gen Z risasi, ni bure ni si bure? Soprano aende asiende? Soprano aende asiende? Wangapi wanasema Soprano aende, aende, aende? Harambee! Ya mwisho ndio niite makazini wetu. Mimi kama kiongozi wa jamii nimejitolea kuunganisha jamii yetu. Sisi tutaungana kama simiti, Wakikuyu, Waembu, Wameru, sisi ni kitu kimoja. Watu wetu, nguvu yetu kama jamii ni kukaa pamoja. Tumekubaliana? Wangapi wanasema tukae pamoja, tukae pamoja? Mimi Mungu amenisaidia, nimepata marafiki wa kukaa na sisi. Sisi tulienda hasara kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Ndio tumeunda nyumba yetu, chama chetu cha DCP. Hiyo ndio ngao yetu na ndio kesho yetu. Mimi Mungu amenisaidia, nimeenda Ukambani, nimetafuta our cousin Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Harambee! Harambee! Nikatoka hapo nikaenda magharibi, nikatafuta kuzo mwingine, Governor George Natembeya. Harambee! Nikaenda Meru, tukatafuta ndugu yetu Mumeru, organizing secretary wa DCP, Captain Senator Mithika Linturi. Nikatoka hapo nikaenda Embu, nikatafuta ndugu yetu Muembu, spika wetu Attorney General Mheshimiwa JB Muturi. Tukatoka hapo tukaenda Western tena, kijana wa Manu alisaidia Mwai Kibaki, tukatafuta ndugu yake cousin wetu Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Hapa Nyandarua, hapa Laikipia niko na senata wetu Gitungati, Mheshimiwa Senata John Kinyua. Hapa Nyandarua niko na Mheshimiwa Wanjiku Muhia. Niko na kijana wangu ambaye ninampenda Gitungati ya Nyandarua, Senator John Methu. Harambee! Harambee! Pale Kirinyaga niko na Gacheri Gaito. Na kwa hivyo watu wangu, kwa sababu giza nataka kuingia, nataka sasa mjitayarishe. Wewe security, wacha kupiga mtu hapo. Wewe wacha. Wacha kuumiza mtu. Wacha hiyo maneno. Harambee! Harambee! Andũ aitũ nĩtwaiguithania. Nĩtwaiguithania. Nataka sasa tujitayarishe, tumukaribishe our cousin, rafiki wetu wa mlima, Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Ay, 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 ay. Hey. Asanteni Nyahururu hoye! Nyahururu hoye! Murega ndaito. Murega. Mwaseo. Unajua ni mkuso. No muyumererie. Unajua hapa tumepita mji inaitwa Wiyumererie. No muyumererie. Ona kadhira kara. Sasa kwa sababu ya masaa, mimi nikiwata Ruto aone vile dunia nzima ya Kenya imeamua aende nyumbani na yeye ni one term. Nataka nione wanasema Ruto one term, hiyo picha itokee one term, one term, one term ya Ruto, one term. Harambee, harambee! Na mimi unajua ni mtu ya Wiper, na hakuna tofauti ya Wiper na DCP.
Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao kutokana na minyororo ya hawa wahuni ambao wanaua watoto wetu? Declaration ya hapa, declaration yetu ya Nyahururu, Ruto anasema watoto wapigwe risasi miguu. Sisi tutaamua badala ya kupiga watoto miguu, Ruto tutampiga risasi moja kwa ndebe. Wangapi wako tayari kumpeleka nyumbani Ruto? Kwa hivyo tuko na timu kubwa hapa ambaye ndugu Riggy G atawajulisheni, na nyinyi wacheni kusukumana, watu wa pamoja wanasukumana wao kwa wao. Wale jamaa poeni jameni, you don't have to push each other, you're only there, four of you. Wacheni kusukumana kwa sababu tunaelewa umati. Mimi nimewahi kuja Nyahururu mara nyingi, lakini leo munipigie makofi, tumevunja rekodi Nyahururu. Sijawahi kuona halaiki. Kuna jambo linafanyika, Wakenya wamechoka. Mimi nilikuwa makamu wa Kibaki, si ni kweli? Si tulileta elimu ya bure? Tunawahakikisheni, Ruto anasema yeye ndiye mwenye akili, hajui. Anamuita Riggy G mkabila, mkabila yule mkubwa zaidi ni William Ruto, si ni kweli? Kwa hivyo tujiandae, tushikamane, tushikamane na tuwe na utulivu na tujue kwamba sisi wenyewe ndio tutakomboa Kenya yetu. Tutasema, tumeongea Subukia, sema vijana kutoka Laikipia, Mount Kenya region wakienda kuomba wapatiwe kitambulisho inakaa karibu miezi 6, kwa sababu Ruto anaogopa akipata kitambulisho watachukua kura wampeleke nyumbani. Wangapi wanasema tutachukua kura kabisa mpaka aende nyumbani? Hiyo ikifanyika itakuwa jambo la busara zaidi. Ninaandamana na viongozi wa Wiper ambao ndugu Riggy G atawatambulisheni. Wakati Ruto alimtoa Riggy G suruali ikabaki ya ndani, sisi wana Wiper tunasema hatuwezi kukubali, tukamfunika. Badala ya hao watu ambao wangemchunga, timu ya Wiper kwa Senate, timu ya Wiper kwa National Assembly wakiongozwa na Mheshimiwa Robert Mbui na Senator Wambua kutoka upande wa Senate, walisema kufa driver, kufa makanga. Tulifanya jambo la busara. Kwa hivyo wote wale wali-impeach Gachagua mwaka ujao watakuwa impeach na wananchi. Wangapi wanasema wote hao watakuwa impeach na wananchi hawa? Kwa hivyo nawashukuruni sana, tumefurahi. Mimi nimeona mabadiliko, mapinduzi. Ruto hawezi kuiba kura inayokuja, msiwe na wasiwasi, hawezi. Tuna kila mbinu, tunatumia kila mbinu tuhakikishe kwamba kura ya mwananchi italindwa na mwananchi mwenyewe atailinda. Ndio mambo ya hayo ya Ruto, hata kuuza passport ya Kenya ameuzia wahuni kutoka Sudan. Sasa passport ya Kenya haina maana. Kwa hivyo ni lazima tuhakikishe kwamba huyu mtu huyu ambaye ameharibu hata sura na heshima ya Kenya ametolewa nyumbani, anakuwa one term. Semeni one term. Asanteni Laikipia, Mungu awabariki na walinde.
Tuko na gavana. Is Natembeya with us? Governor wa Trans Nzoia, our cousin, the Honorable George Natembeya.
Haya, Nyahururu oye! Nyahururu oye! Mumetoka kutoka. Hii ni dalili kwamba mabadiliko yamefika Kenya, na mimi naamini mabadiliko yanaanzia hapa, si ndio? Watu wetu, kila kitu katika taifa la Kenya kimeharibika. Hakuna jambo hata moja ambayo inaenda vizuri, na ndiposa tumesema kwamba 2027 ni mwaka wa kujikomboa sisi. Muko tayari kujikomboa? Muko tayari? Mimi nimekuja na ujumbe kutoka Trans Nzoia, kutoka Bungoma, kutoka Busia, Kutoka Vihiga, kutoka Kakamega, huko wamesema ni one term. Hapa mnasemaje? Mnasemaje? Kenya haiwezi tena kustahimili miaka 5 ya hii serikali. Serikali ambayo imegawanya Wakenya, iko na ukabila, iko na mapendeleo. Hata saa hizi wanasema tu uongo, wanasema wameajiri walimu 100,000, lakini kati ya walimu 144,000, 44,000, ni temporary, wanalipwa shilingi 15,000 peke yake. Mutakubali hiyo? Mutupatie nafasi tuongoze taifa la Kenya vile nchi ya Kenya inatakana kuongozwa na watu wetu.